Miezi miwili tu imebaki tumalize mwaka toka ametutoka tajiri namba 4 Tanzania, ambaye pia alikuwa mfanyabiashara na mmiliki wa IPP Media, Dr. Regnald Mengi. Alifariki dunia tarehe 1 mwaka 2019. Moja kati ya vitu vinavyosambaa kwa sasa ni Twitter ya Jackline Ntuyabaliwe aliyoiposti leo hii mida ya saa 4 ikisema, na nukuu, "Nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya," ameandika Jackie, mke wa marehemu Dr. Mengi. Kumekuwa na tetesi za mgogoro kwa familia hii kuwa mke mdogo Jackie amekuwa akitengwa na familia kutokana na swala la umiliki wa mali. Vilevile pia inasemekana upande wa ndugu wamekuwa wakilaumu swala la Jackie kumpeleka marehemu Dubai kwa ajili ya matibabu alipokuwa anaumwa enzi za uhai wake mpaka alipopatwa umauti. Vilevile inasemekana kwa upande wa ndugu wamekuwa wakilaumu swala la Jackie kumpeleka marehemu Dubai kwa ajili ya matibabu alipokuwa anaumwa enzi za uhai wake mpaka alipopatwa na umauti, kitu ambacho kiliwakwaza ndugu na watoto wa Mengi. Kupitia maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakijiuliza kwa nini Jackie amechukua uamuzi wa kuja kuanika siri za familia mtandaoni. Hakuna ndugu au watu wa kumsikiliza kwenye familia? Pia kwa nini Jackie anataka kwenda kuliona kaburi la mume wake? Na inakuwaje familia inamwambia mpaka aombe ruhusa? Aombe ruhusa kwa nani? Nini kinaendelea kwenye familia hii? Ni suala wanajiuliza watu wengi baada ya Twitter ya mrembo huyo. Karibu kwenye uwanja wa maoni. Mimi na wewe bado tuko njia panda, hatujui nini kinaendelea kwenye familia hii. Kama Watanzania tunatamani kuona familia ya marehemu Dr. Mengi ikiwa na maelewano mazuri na isiwape watu maneno ya kusema. Subscribe chaneli yetu Carrymastory uwe wa kwanza kupata habari kem kem kama hizi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.